Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Now it's another day, ni siku nyingine mpya ya tarehe 1 mwezi wa 9 2023. Ni siku ya kwanza katika mwezi mpya wa 9 2023, ikiwa ni zile harakati za kwenda kuelekea ukingoni wa mwaka huu 2023. PMTV bado tupo nawe, bado tunaliungurumisha ile gurudumu la kimichezo kwa pamoja zaidi. Na leo nipo katika maeneo ya hapa hapa jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Swala huku Fire Kariakoo. Nimekuja kuyatafuta yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea. Tuje tuwazungumze kwa pamoja na tuje tuyafahamu yapi ambayo yanaendelea. Kubwa zaidi mimi nadili na wale mashabiki machachari kabisa wa timu mbalimbali. Ukigusia timu nazungumzia kwanza vilabu vikubwa viwili, Simba Sports Club lakini pia Young Africa, ambapo tunawafahamu kila siku tukimwona Mzaramu, tukimwona pasi mingi mingi, pasi milioni, tukimwona mzee wa Salute, tukimwona Last Boni, lakini pia tukimwona Godi Yanga. Hawa wote tunawafahamu ni miongoni mwa mashabiki machachari wa vilabu vyao. Leo nipo huku mtaa wa Swala, Kariakoo Fire, na kama nilivyoweza kukujuza naenda kuyazungumza yale yote ya kimichezo. Yupo ambaye naenda kukutana naye hapa leo, unahisi atakuwa nani? Ila mimi naenda kukujuza hivi punde tu mara baada ya kukujulisha kwamba PMTV sisi tunazungumzia michezo kama nilivyoweza kuambia, lakini kwa kusubscribe account yetu ya YouTube as PMTV Tanzania, lakini pia kule Instagram, Facebook na Twitter sisi pia tunapatikana kama PMTV TZ. Huko utatupata vizuri zaidi kwa kila ripoti ambazo tunaziachia kila siku. Ni siku ya burudani kwako. Songa nami, salia nami mwanzo hadi mwisho wa gurudumu hili. Leo ninakuletea kitu kikubwa zaidi. Yupi naenda kukutana naye? Twende pamoja ili uweze ukamfahamu. Bila kusahau mimi naitwa Kaina, utanipata vizuri ndani ya account ya Instagram yangu ya kama Kaina TZ. Huko nami utanipata vizuri kwa zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea. Salia nami, naenda kuzungumza na nani huku leo, maana ni sehemu ambayo watu wengi wakazi wa Dar es Salaam wanaifahamu, na pia tunapishana pishana kama unavyoweza kuona. Tukirudi hivi tunaelekea Magomeni, lakini tukirudi hivi tunaenda Kariakoo. Nimefika bwana, nipo hapa nje na hili ndo geti ambalo sehemu ambayo nilikuwa nailenga na najaribu kukuelezea ni hapa. Ukiangaza tu kwa upande wa juu mwenyewe namna gani ambavyo utazoom, lakini kuna kapicha fulani hivi unaenda kukiona hapa. Nikimwangalia huyu bwana ni miongoni wale watu ambao siku zote tunakutana nao viwanjani, tunazungumza nao kuhusiana na yale ambayo yanajiri katika soka, lakini katika pia timu yake ya Simba Sports Club. Ni mzee wa salute. Sasa leo nimemuibukia huku huku ambapo anajifichaga siku tofauti na michezo. Anafanya nini? Anakuaga wapi siku ambazo mechi hakuna, siku ambazo hakuna masuala yote ya michezo? Ila kumbe yupo hapa amejificha huku Fire Kariakoo, hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Ile pale kwa tukazungumze naye anayafanya nini hapa katika eneo hili dogo, lakini inaonekana linaingiza mtonyo. Mzee Salute. Bana, mimi naomba nikaribie, japo hujanikaribisha.
Karibu sana. Kwanza karibu sana nyewe familia yangu, karibuni sana kwa sababu tunaongea mengi mengi mengi. Na muda wowote ukiwa na nafasi piga simu na nafasi tunazungumza. Kwa hiyo nimefarijika sana leo kuja, sijui niseme kibaruani, sijui kazini, sijui ofisini.
Hapo nilikuwa nataka nipagusie. Nimeenda kaa kule nikasema hapa Mzee Saluti sio kwake. Na hapa sio sehemu ya makazi, hii ni ofisi. Inamaanisha kwamba tukikukosa viwanjani, tukikukosa katika harakati za kimichezo, kumbe tunakukuta hapa. Hapa unafanya nini?
Mimi hizi ndo shughuli zangu. Kuachana na maana, kuna watu waga asilimia kubwa wanadhani yaga mimi ni tajiri sana kwa kuona kwamba timu yangu ikicheza sehemu fulani mimi naenda. Na kuna baadhi ya watu wanasema hawa waga wanalipiwa na club.
Ndio wanasemaga.
Sasa kupitia PMTV leo watajifunza kwamba club bado haija, yani mimi binafsi tunajitolea sisi wenyewe kwa sababu mpira mi binafsi ndio mapenzi yangu. Kwa hiyo hapa ni kibaruani kwangu, ni kampuni, nimefungua kampuni kabisa.
Okay.
Yes, ambayo ina deal sana na mambo ya kufanya printing na embroidery. Printing ni kuchapa, yani kwa mfano mtu ana t-shirt zake za msiba, kapo, vipi una kapo? Nataka nikutengenezee wewe na
Sawa, tuna print t-shirt.
Kuprint, kudarizi, mtu akileta reflector hizi mabodaboda waga wanavaa reflector ya mtu analeta tunaprintia, kama kudarizi. Bila shaka nyie nitawapeni offer PMTV hiyo ni daini.
Hiyo yani hiyo hapo kabisa ni daini. Bwana ulituahidi.
Mu tunaandika deni. Naomba usikilize kwa makini.
Yes, inna ahada kana masula. Hiyo kwa sababu dalili za mtu mnafiki ni tatu, na katika zile tatu akiahidi atimizi.
Tatu.
Kwa hiyo mimi nimeahidi, nisipotimiza tu ni mnafiki.
Atimiza.
Na mimi kwa nini niwe mnafiki? Hapana, sitaki kuwa mnafiki. Kwa hiyo PMTV itaapia kwenye kofia.
Kuprintiwa kofia.
Kwa nini inakuwa hivyo? Mteja ni yeye mwenyewe atavochagua, atachagua. Kuna sasa hivi kidogo alhamdulillah, kupitia mipira na kupitia watu kunifuatilia, unasikia wewe waga unaongea vizuri sana, una mambo mawili, una kuchambua mpira na una ushabiki ndani yake, lakini mimi nakukubali, shughuli zako nazifuatilia. Kwa hiyo kupitia mipira jina langu lilivyokuwa linasogea na watu kuniamini kumekuwa kukubwa. Ina maana unakuta mtu yupo Songea, Mbeya, nini, anakuwa ananitumia hela takriban unakuta milioni 2, milioni 5.
Anataka umfanyie kazi.
Bwana mimi na shule yangu ni printie t-shirt, kanunua kwa sub hapa na Kariakoo ni hii moja. Kwa hiyo nachukua tu mzigo naenda kuchukua hapo, namprintia, namwagizia kwenye nani.
Hapa hapa kwa Kariakoo, yes.
Kwa hiyo mpira kidogo umerahisisha, yani mpira plus uaminifu wangu
Kujitafuta mwenyewe yes.
umenisababisha kidogo nipate tonge la ugali. Kwa hiyo hii yani ukisikia mimi Simba iko mkoa fulani nipo,
Na kesho ipo Zambia huko.
basi maokoto yanapatikana.
Sasa mzee, tusiende mbali kabla tujaenda mbali na kabla hatujakaa. Naona ofisi hii ni kubwa kweli kweli. Kuna sehemu ambayo kwanza hapa sio ndio unafanya shughuli zako za kuprint. Naona una print, yes.
Yes, ukitaka kuprint lazima uanze, lazima uwe na desktop kama hii. Kwa hiyo ukishakuwa na desktop unakuwa na printer. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na nani hii desktop itakusaidia kutoa mchoro. Ina maana katika wajuzi, yani kwa mfano, ngoja nakuchukulia mfano kidogo.
Wanafahamu wenyewe wajuzi.
Hizi ni kazi za watu mbalimbali. Unaona kwa mfano hizi ni shule mbalimbali. Kwa hiyo hii michoro tunaitoa humu. Ukishaitoa humu unaitoa kwenye printer. Ukitoa kwenye printer alafu ndio unatengeneza screen. Kwa mtu ambaye ujuzi wa hivyo nadhani atajua. Na kuna mtu kama anataka kujifunza anitafute tu kupitia PMTV, atampa namba yangu.
Ruksa.
Kwa hiyo kazi ya mtu inafanyika vizuri sana. Hiyo ni kuprint. Kudarizi the same. Kama mtu akihitaji kila kitu tunafanya. Na hiyo ofisi bahati nzuri Mama Samia anatumiaga msemo mmoja, anasema ukienda peke yako utachelewa kufika, ila mkiwa wawili utafika haraka sana. Kwa hiyo hii ofisi tupo wawili. Tupo wawili kwa sababu gani? Mimi ninaweza nikasafiri kwenye mambo yangu ya mipira, akabaki.
Ndio.
Sasa je, nikisafiri mtu aliyokuja siku zingine hapa atampata mtu vipi? Kwa hiyo lazima awepo mwingine kwa ajili ya bwana, kuna mwenzangu hapo atakufanyia kazi. Sasa na bahati nzuri huu mtupo watani wa jadi mwenzangu
Sasa nimeona picha ile mwenzako ni Yanga, wewe ni Simba.
ya ndo maana picha zetu
Wote mmezibandika, yani ili mradi muoneshe nyinyi ni pamoja.
mwenzangu ni Yanga, mimi ni Simba.
Wewe ni Simba.
Hapa waga kinakucha, yani siku hapa nachimbika kweli.
Ndio maana kunachimbika. Bwana huyo ni mzee wa saluti. Kumbe tukiachana na kule tukikutana naye kwenye mipira, bwana huyu ana sehemu yake ambayo inaweza kumuendeshea maisha yake, mengine anaendelea. Na akazungumza jambo moja la muhimu sana kwamba yapo maneno yanazungumzwa kwamba kapelekwa na timu, kapelekwa na nani, kumbe ni mtonyo wake mwenyewe unatoka mfukoni, anaifuata timu yake. Ni namna moja ya kuisupport kwa ajili ya kuongezea furaha ambayo anaitamani kufikia. Sasa mzee Saluti, labda pengine hii ni personal issue, lakini kwa mtonyo wa ofisi yako, shughuli zima unazozifanya kwa mwezi, unakuwa una uhakika wa kushika mtonyo kiasi gani mpaka unaweza kugawa, naenda na timu Singida, naenda na timu Zambia, lazima niwepo, naenda na timu si wapi, mtonyo kiasi gani kwa mwezi?
Yes. Yes. Ukijumlisha kuna baby zoo kule nyumbani. Ha. Sisi biashara zetu, ndio maana mimi nimefungua kampuni, sinaona mashine ya EFD ile pale.
Yes, nimeona.
Nikitaka kuangalia nimefanya mauzo mara ngapi kwa mwezi, ni mpaka mwisho wa mwezi. Lakini katika net profit yangu ambayo huwa inaonyesha kwa mwaka, mimi kwa mwezi nakuwa sina data kamili, mimi nakuonyesha tu ile kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka ni takriban msimu kwa mfano uliopita imeingia kama milioni 19. Kwa hiyo milioni 19 ambayo ni kazi ambazo ni official rasmi ambazo nazitolea receipt.
Milioni 10.
Na kuna kazi za mtu mwingine anakuwa hana ujuzi fulani, analeta mimi namfanyia, alafu Nampelekea. Ehe, sasa kwa hiyo kuna kazi mbili hizo hapo tofauti, lakini tena kuna kazi zingine ambazo mimi nipo mazingira Kariakoo. Kariakoo ukiitumia vizuri, ukipata jina kidogo, ukitumia vizuri, ukiwa mwaminifu, unatengeneza pesa. Kwa sababu gani? Huwa naenda kwa mfano maduka ya kanzu, maduka ya suti, maduka ya hizi bareti, maduka ya sehemu mbalimbali, naenda naongea nao, bwana, naomba nitumie picha, mimi niuzie bei ya jumla, nikiposti mtandaoni mteja akivutiwa. Kwa hiyo sasa tena na mimi nimekuwa natengeneza connection nyingine ya mkoa fulani. Kwa hiyo tena hiyo hela inakuwa ni tofauti na ofisi. Kwa hiyo na ile yani source of income tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa tafsiri fupi ni hivyo.
Okay, Mzee Saluti ameyazungumza ya kwake tofauti na mipira, lakini ni namna gani ambavyo anaweza kuendesha maisha yake, ni namna gani ambavyo tukimwona kule viwanjani kila kanzu imenyoka, so tunasema Mzee wa Saluti anafanya ishu gani? Wengine wanasema anapiga kelele, tunaonaga mashabiki wanajaribu kucomment namna kama hivi, lakini kumbe nyuma ya panzia, nyuma ya Benjamin Mkapa, nyuma ya Chamazi pale Azam Complex, Mzee wa Saluti ana mishe zake za kuzifanya. Hii inaenda kuashiria nini? Inaenda kuashiria nini kwa vijana na mashabiki wengine ambao pengine wanachukulia kama ushabiki ama yani ushabiki ni namna gani ya kujishusha, si kufanyeje?
Okay. Hii ni kwanza ni lesson, tutasema lesson nini? Ni zoezi na funzo tosha kwamba cha kwanza mpira ni ajira, mpira ni furaha, na yawezekana ikawa direct or indirect. Indirect ni kwamba watu wengi kwenye mitandao wananifahamia kupitia nini? Mipira. Kwa hiyo jina kubwa limetokana na mipira, jinsi tunavyosafiri, tunavyochambua, tunavyokuja kuzungumzia mipira. Kwa hiyo plus uaminifu, uaminifu ndio kila kitu. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna sala, subra na uaminifu. Bila shaka utapenya. Kwa hiyo kwa mtu yeyote namwambia kabisa asikate tamaa. Kama wewe ukiona, yani if you think you can do better than me, just do it. Yeah, kama unaona unaweza ukafanya kikubwa kuliko mimi. Sasa hivi asilimia kubwa ajira zimekuwa ni nyingi, soko limekuwa ni kwa sababu watu ni wengi. Huwezi amini mimi nimeapply ajira takriban mara 3 na bado sijabahatikiwa kufanya nini? Kupata. Lakini kwamba kuna mtu yule akisha amekosa, maana zilikuja ajira za uhamiaji nikakosa. Zikaja ajira za nani TAKUKURU nikakosa. Zimekuja hizi zingine nasubiria, kuna nani moja nimeapply hivi karibuni ndo nasubiria majibu yake. Lakini wakati huko unasubiri unafanya na mambo mengine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, wakati ambapo mimi nakosa sehemu fulani inanijenga kwamba nimekosa huku, alafu kija ukiangalia nimeoa na familia na naendesha maisha yangu, napenda kupendeza bila shaka. Kwa hiyo inabidi kazi hii ambayo unayo iheshimu, muheshimu mteja, ndiyo funzo kubwa katika masuala haya. Kwa hiyo hii ni zoezi tosha, ni funzo tosha kwa mtu yeyote. Kuna lingine, mashabiki bwana wamekuwa ombaomba sana. Hili tena hili ngoja nilikazie hili. Kijana una nguvu, unashindwa kufanya kazi, yani wewe kazi yako ni kuvizia kiongozi yule pale, sio yani viongozi yule pale, ngoja nikamsikilizia. Mfumo huo tu, yani tuache kabisa mfumo huo. Ndio maana asilimia kubwa, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniepushe kwenye kikombe hicho. Nikiwa nina shida na hii shida nikiona inaweza katatuliwa na viongozi, nitamfuata. Bwana nina shida hii. Sasa sio wewe sijui kiingilio mheshimiwa kiongozi sijui nini. Hapana. Ndio maana tunaambiwa jamani, tufanye kazi, tufanye kazi ili tufikie katika nchi ya ahadi. Yes.
Hayo ni machache tu ambayo tumeanza kuzungumza na Mzee wa Saluti. Tumeanza kuzungumzia ni namna gani ambavyo anaweza kuishi ama namna kitu gani ambacho anakifanya akiwa nje ya Ya mipira ama kiachana na masuala yote ya mipira, tumekuja kugundua mzee wa saluti anapatikana hapa hapa kumbe Dar es Salaam akiendelesha shughuli zake, na kubwa zaidi yupo hapa mtaa wa nini?
Huu ni mtaa wa Swala Kariakoo Fire.
Mtaa wa Swala Kariakoo Fire akiendesha shughuli zake za kuprint na kudesign vitu mbalimbali, sivyo?
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.